Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya bani Israil udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum 'ala al-'alamin. Wattaqu yawman la tajzi nafsun 'an nafsin shay'an wa la yuqbalu minha shafa'a wa la yu'khadhu minha 'adlun wa la hum yunsarun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kuelezea habari za watoto wa Nabiyullahi Yaqub. Ya bani Israila, enyi wana wa Israeli au enyi watoto wa Nabii Yaqub, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, zikumbukeni neema zangu ambazo nimezineemesha juu yenu. Au udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, zikumbukeni neema yangu ambayo nimeineemesha juu yenu. Nimefasiri kwa wingi kwa maana ni'matun ni ismu jinsi jumu'i, ambayo ismu jinsi jumu'i tofauti yake umoja wake na wingi wake unatofautiana kwa te. Ni'matun, ni'amun. Kwa hiyo ikiwa ni ismu jins, ni mufrad imedhufiwa katika usuli alfiqhi, yafidisha umumi. Kwa yasilihi kusema ya bani Israila dhkuru ni'mati, zikumbukeni neema zangu, kwa kuwa neno ni'mati limetegemezwa katika hiyo yeye ya msemaji. Saalati, mbona ni mufradi, tumetunga tamko la hiyo neema. Kwa hiyo bado ni hivyo hivyo neema zangu ambazo kwamba naamtu alaikum, nimezineemesha juu yenu. Sasa mtazikumbuka vipi? Bishukri alaiha bitaati, kwa kushukuru neema hizo kwa kunitii mimi kwa yale ambayo kwamba ninawaamrisheni. Wa anni, na hakika mimi, faddaltukum, nimewafadhilisha nyinyi, nimewafanya bora nyinyi, ai abaakum, manake wa anni faddaltukum, na hakika mimi nimewafanya bora baba zenu nyinyi, alal alamin, juu ya viumbe vyote. Jalali akafasiri kwamba alamin zamanihim, viumbe wa zama zao, si viumbe vyote kwa mutlaq. Pamoja jamani. Sasa hii aya moja kwanza tuende na maelezo yake ili zisiwe nyingi, maanake maelezo ni mengi, ni marefu, bora twende moja moja na maelezo yake. Qauluhu ya bani Israila, umepaona hapo kusema kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya bani Israila, kurrira hadha nidau lituli lfasli, nidau hii, mlingano huu umekaririwa kwa sababu Ya kurefuka kule kupambanua, kuna upambanuzi hapo, kuna vitu vimeingia kati. Nadhani katika darsa ambayo katangulia nayo shekhe huko mwanzo tumetaja hiyo ya Bani Israili ilikuwepo. Sasa mbona yakaririwa tena huku imetajwa kwenye aya ya 30, ya Bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi'ahdi ufi bi'ahdikum wa iyaya farhabun. Sasa mbona yarudi tena ya Bani Israila? Asema ndio imekaririwa hii kwa sababu lituli lfasli, kuna urefu hapo, kuna vitu vimeingilia kati ambavyo vimepambanua kati ya ile ya Bani Israila ya mwanzo na hii Bani Israili ya pili. Hii ni njia ya mwanzo. Tukipita kwa njia hii binaan, hali ya kuwakia, ala anna alkhitaba fi wasta'inu bisabri wassala, juu ya hakika ile khitabu katika aya inayosema wasta'inu bisabri wassala, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu kwa kusubiri na kuswali. Sheikh alishatupitisha kwamba khitabu hile lighairi Bani Israila, si ya Bani Israili. Tukisema khitabu, maneno ndani ya Qur'an, kila yatakavyosemwa itakuwa kuna wanaoambiwa. Sasa ama waambiwe makafiri, ama waambiwe waumini, ama waambiwe watu wote, au waambiwe mtume peke yake, au waambiwe kadha wa kadha. Ziko namna takriban 34 za khitabu. Kwa hiyo kila aya utakayoigusa khitabu hiyo kuna ambayo inamuhusu, ama amehutubiwa mtume pamoja na watu wake, au mtume tu peke yake. Kwa hiyo kuna aya za muhusu mtume tu, usije ukasema ni sunna namfuata mtume na wewe ukafanya aya hiyo. Kwa hiyo tukisema kauli hii sasa, hii ya Bani Israila imerejewa hapa kwa kusudia kwamba hii wastainu bisabri wassala, kwa sababu ni maneno ambayo yamekuja katikati, ilikuwa tukiongelea habari za Bani Israili, alafu hafla ikaingia hiyo jumla. Sasa jumla hiyo inakuwa si ya Bani Israili, lighairi Bani Israili. Kwa hiyo hii ni njia ya kwanza, ndiyo maana ikakaririwa hiyo ya Bani Israili. Au kama siyo njia hiyo, itakuwa kurira hadha nidau litaadadi ni'ami alaihim walitaakidi libaladatihim. Imerejewa hii kwa ajili ya kuzihesabu neema, yani wakaririshwa zile neema ambazo Mwenyezi Mungu ameneemesha. Walitaakidi libaladatihim, na kuutilia nguvu ujinga wao. Kwa nini Mungu anatilia nguvu ujinga wao? Fa inna dhakiya yafahamu bilmithali alwahidi, hakika mwerevu anafahamu kwa mfano mmoja tu. Mtu akishakuwa mwerevu, kishampigia mfano mmoja tu amefahamu, hauhitaji kuyakariri maneno. Kwa hiyo fa inna dhakiya, hakika mtu ambaye ni mwerevu, yafahamu, anafahamu lile ambalo anaambiwa, bilmithali alwahidi, kwa mfano mmoja tu. Ma la yafahamuhu alghabiyu bialfi shahidi, mwerevu anafahamu yapi? Ma yale ambayo kwamba la yafahamuhu alghabiyu, hayafahamu hayo mtu mjinga, bialfi shahidi, kwa mshahidi 1000. Mtu mpigie mifano 1000, kwa kuwa mjinga haelewi, lakini mwerevu hahitaji tikrari ya maneno. Kwa hiyo kwa kuwa hawa walikuwa wajinga, basi Mungu akawakaririsha tena ya Bani Israila. Kwa pamoja, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, kumbukeni neema zangu ambazo nimewaneemesha nyinyi. Akasema bishukri alaiha, Bitaati. Qawluhu bishukri alaiha ay biittibai Muhammadin, nako ni kumfuata Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wadukhuli fi dinihi, na kuingia katika dini yake. Wala yanfa'uhum alintisabu lighairihi ma'a wujudihi, hakuwanufaishi Bani Israil kujinasibisha na mtume asiyekuwa Muhammadi pamoja na kupatikana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa sasa hivi mtu aseme yeye amfuata Isa, halinufaishi chochote. Mtu amfuata Musa hakunufaishi chochote. Zama hizi ni zama za nani? Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dhahir. Wa anni faddaltukum, kusema Mwenyezi Mungu, na hakika mimi nimewafanya bora baba zenu. Fi ta'wili masdarin ma'tufun ala ni'mati. Hii jumla wa anni, wao ni harfu ya kuongeza, ni harfu atfi. Na siku zote anna au inna tufahamu hata kwenye jurumi ni harfu nasbin wa taukidin wa masdariyin. Anna pia ni harfu ya masdar. Kwa kinachokuja baada ya anna hufasiriwa kwa njia ya masdar, manake inakuwa jumla yote ni sawa sawa na kana kwamba ni jina moja. Sasa ya bani Israil udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, kuna fi'lu hapo udhkuru, ikumbukeni au zikumbukeni. Sasa wa anni, mbona wao hii anni ni herufi, herufi itaongezwaje katika kitendo au herufi itaongezwaje katika jina? Tukijalia ingekuwa hiyo wao yaongeza kwenye udhkuru, udhkuru ni kitendo, tungehitaji tupate kitendo. Kama yaongeza kwenye ni'mati, ikumbukeni neema yangu, tunahitaji nao hiyo anni iwe ni ismu. Sasa anni ni harfu, ndio aqsamuhu thalatha, ismun wa fi'lun wa harfun. Huwezi kuongeza herufi kwenye jina. Kwa hiyo sasa jumla hii ya anni, manake anna na ismu yake ndiyo yaul mutakallim, na hiyo faddaltukum jumlatul fi'liya ni khabari ya nani? Ya anna fi mahalli raf'i fi ta'wili masdari, iko katika kuawiliwa kufasiriwa kwa masdari, ndio ma'tufun ala ni'mati. Ni'mati ai, maana yake takdiri yake ni nini sasa? Udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa tafdili iyyakum. Ile wa anni faddaltukum ipo kwenye makamu ya kusema na kufadhilisha na kuwafadhilisha kwangu nyinyi. Sasa watafdhili iyyakum, tayari hilo ni jina, ni masdar, itakuwa ni jina. Jina yasilihi kuongezwa kwenye nini? Kwenye jina. Jumbe tuko pamoja. Kauluhu ay abaukum, abaakum, kusema kwake pale mufassiri abaakum, isharatu, hiyo ni ishara ila annahu ala harfi mudafin, ni ishara kwamba hakika hali na shani maneno hapo yapo katika kumwondoa mudhafu, kwa sababu wanaohutubiwa ni Bani Israila ambao wako kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hao walioneemeshwa si wao, walioneemeshwa ni wazee wao waliotangulia. Sasa wa anni faddaltukum, hapa kuna neno limeondolewa, kaondolewa mudhafu, alafu mudhafu ilaihi akakaa sehemu ya mudhafu. Kwa hiyo kauluhu abaakum isharatun, hiyo ni ishara ila annahu ala harfi mudhafi, ya hakika hali na shani maneno hapo yapo katika kumwondoa mudhafu. Wa falfadlu, ule ubora ule ambao Allah amewafadhilisha, thabitun li abaihim almutaqaddimina, La liman wujida fi zamanihi sallallahu alayhi wasallam, si kwa wale ambao wamepatikana katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa innal musirra minhum ala al-kufri, hakika mwenye kudumu katika wao juu ya kubisha, min hamaji lhamaji, ni katika ujinga wa ujinga. Kwa neema zote mlizoneemeshwa, tumesoma kwa naibu lmudhiri kule, ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Isa, taqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, wa aminu birasuli, na muaminini huyu Muhammad. Mkimwamini huyu, yutikum kiflaini min rahmati, atawapa nyinyi mafungu mawili ya rehema zake, fungu moja la kumwamini Isa na fungu la pili la kumwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni fadhila iliyoje hiyo! Sasa kama ndio hivyo, tukiunganisha darasa ile ya mchana na hii, asema Shekhe hapa, fa innal musirra minhum ala al-kufri, hakika yule mwenye kudumu katika hao Bani Israili juu ya ukafiri, yani juu ya kuendelea kubisha na kuto kumwamini Muhammad, min hamajil hamaji, ni katika ujinga wa ujinga, yani kama katika mabokwe ni bokwe mno huyu. Kwa pamoja. Qauluhu alami zamanihim, pale wa anni faddaltukum ala alalamina, na hakika mimi nimewafanya bora nyinyi juu ya viumbe wote. Maana viumbe wote Bani Israili, je, ni bora mpaka leo? Tangu walipoumbwa wao ndio bora mpaka dunia kuisha? Mufasiri akasema hapana, ni alami zamanihim, ni wale viumbe wa zama zao. Kwa nini Shekhe amefasiri hivi? Dafaa bidhalika, ameondoa kwa tafsiri hiyo ma yuqalu, yale ambayo kwamba husemwa, innal murada bil alamina, kuna tafsiri neno alamina, hakika lenye kukusudiwa kwa tamko la alamina. Ukisema alalamina maana yake ni nini? Ma si wallahi, ni vitu vyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani ukisema alalamina ni ng'ombe, watu, mbuzi, wamtoa Allah tu, vilivyobaki vyote ndio huo ulimwengu. Ukisema ulimwengu wamtoa Mwenyezi Mungu tu, vilivyobaki vyote ni ulimwengu. Sasa kama wa anni faddaltukum ala alalamina, nyinyi Bani Israili mmefadhilishwa kwa ulimwengu wote, tafsiri yake Muhammadi si bora kuliko Bani Israila. Ibrahim ambaye ni baba wa Arabu na baba wa Bani Israili na baba wa Warumi pia si bora kuliko Bani Israili. Kwa hiyo wao watoto ni bora kuliko baba yao, kama hata ni usharifu. Sheikh Kivurande, baba yako sio sharifu, wewe sharifu moto wako. Kwa hiyo musannifu amesema hivi hapa, mufassiri dafaa bidhalika, ameondoa kwa tafsiri hiyo ma lile ambalo kwamba yuqalu husemwa, usemaje? Innal murada bil alamina, hakika makusudio ya neno alamina ma si wallahi, ni vitu vyote ambavyo si Mwenyezi Mungu tu. Sasa ukishasema hivyo, fayaktadhi anna bani israila afdalu mimma siwao. Fayaktadhi, kutahukumia kusema hivyo sasa, anna bani israila, hakika bani Israili, afdalu, wao ni bora zaidi, mimma siwahum, kuliko wale wasiokuwa wao wowote wale, minal awwalina wal akhirina, kuanzia wa mwanzo mpaka wa mwisho. Kama hautaifasiri kwamba alami zamanihim, viumbe wa zama zao, itahukumia kuanzia wao mpaka mwisho, hakuna mbora kuliko wao. Sasa faajaba bi anna almurada bil alamina, akajibu mufassiri kwamba hakika makusudio ya neno alamina hapa alamu zamanihim, ni wale viumbe wa zama zao tu. Wa hadha huwa almuqtada, na kauli hii ndiyo yenye kuridhiwa. Wa hunaka ajwibatun ukhra, na huko kuna majibu mengine. Tukiacha ya njia hii ambayo mufassiri ameipita Mjalali, kuna majibu mengine yakoje? Minha, miongoni mwa majibu hayo, annal murada biabaihim, Makusudio hapa ya abaihim pale aliposema Mwenyezi Mungu wa anni faddaltukum ala alalamina, alafu mufassiri akasema ai abaakum. Sasa makusudio ya abaihim al-anbiya, makusudio hapa ni ile mitume. Wa huwa sasa, nao jawabu hili ni makhdushu, ni lenye kutiwa ila, ni lenye kutiwa ila. Kwa nini? Bi anna Ibrahima, kwa sababu hakika Nabii Ibrahim afdalu min anbiyai bani Israila, yeye ni mbora zaidi kuliko mitume yote ya Bani Israili. Sasa ukisema kwamba wa anni faddaltukum ay abaakum, nimewafanya bora baba zenu, manake ile mitume yenu kuliko viumbe vyote, yafidisha hata Ibrahim pia si bora. Na ilivyo Ibrahim ni mbora zaidi kuliko mitume yote ya Bani Israili. Wa Muhammadan, na Muhammad naye sallallahu alayhi wasallam afdalul khalqi, ni mbora zaidi wa viumbe wote, jamian, afdalul khalqi jamian, ni mbora zaidi wa viumbe vyote Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hili jawabu la pili. Kwa hiyo pia lakanusha kwamba wao si bora. Wa minha, na miongoni mwa hayo majibu, anna almurada, kwamba hakika makusudio tafdhilu umami bani Israila, ni kufanya bora ule umma tu wa Bani Israila ala jamii umami, juu ya nyumati zote, kwamba umma wa Bani Israil huo ndio bora zaidi kuliko nyumba zote. Wa huwa makhdushun aidha, pia nao kauli hii ni yenye kutiwa ila, ni yenye kuaibishwa, kutia aibu. Bi anna ummata Muhammadin, kwa sababu hakika umma wa Muhammadi afdalul umami jamia, ndio bora zaidi wa nyumati zote, bitifaq, tena kwa kuafikiana kwa watu wote. Liqaulihi taala, kwa kusema kwake Mwenyezi Mungu mtukufu, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, kuwa nyinyi ni umma bora zaidi mliotolewa kwa ajili ya watu. Na walidhalika wa minha, na katika hayo majibu hayo ya kuondoa ubora Bani Israili, anna almurada, hakika makusudio, tafdhilu umami Bani Israila, ni kuufanya bora ule umma au nyumati za Bani Israili. Sasa Bani Israili ndio watu walikuwa ni mitume mingi kuliko kizazi kingine chochote. Kwa kila mtume ana umma, kila mtume ana umma, wao ni bora. Ndio wakasema kauli hiyo pia makhdushun aidha, hiyo pia ni yenye kutiwa ila, bi anna ummata Muhammadin, kwa sababu umma Muhammad huu mmoja tu, afdalul umami, ni bora zaidi ya nyumati zote, ziwe za Bani Israil au ziwe za kizazi chengine chochote, bitifaqi liqaulihi ta'ala kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, talaba Musa, alitaka Nabiyullahi Musa an yakuna minhum, kuwa ni katika umma huu wa Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Na Musa ndio mtume wao bora Bani Israil, na yeye mwenyewe kama ndio bora, yeye alitaka angalau awe tu ni raia kwenye huu umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sasa, falam yatimma illa al-awwalu, kauli zote hizo hazikutimia isipokuwa ile ile ya mwanzo tu, kwamba hapo waliokusudiwa ni ulimwengu wa zama zao. Katika kipindi kile cha Bani Israil kulikuwa na nyuma chungu nzima, lakini uliokuwa bora zaidi ni kizazi cha Nabiullah Yaqub, sababu hakuwa peke yake. Dhahiri